Kwanza ni taarifa ya habari za dunia. Jina langu ni Hamida Abubakar. Rais wa Marekani Joe Biden amevitaja vita vya Vladimir Putin nchini Ukraine kama vita vilivyofeli. Amesema haya katika ziara ya kushtukiza mjini Kiev siku chache kabla ya kuadhimisha mwaka mmoja tangu uvamizi ya mavita vya Ukraine na Urusi. Akizungumza pamoja na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, kiongozi huyo wa Marekani ameendelea kusema Bwana Putin alikuwa amekosea kabisa, akifikiri kwamba Urusi inaweza kuishinda Ukraine na washirika wake. Zelensky amezungumzia kuhusu umuhimu wa ziara hiyo.
Цей перший за 15 років візит президента Сполучених Штатів Америки в Україну є найважливішим візитом за всю історію українсько-американських відносин, саме в цей період, найскладніший, коли наша держава б'ється за свою свободу і свободу усіх європейців, для усіх людей вільного світу.
Ziara hii ya kwanza ya rais wa Marekani nchini Ukraine katika kipindi cha miaka 15 ni ziara muhimu zaidi katika historia nzima ya mahusiano ya Ukraine na Marekani, hasa wakati wa kipindi hiki kigumu zaidi, ikiwa Ukraine inapigania uhuru wake na uhuru wa watu wa bara ya Ulaya pamoja na uhuru wa watu wote duniani.
Naibu mkuu wa baraza tawala la Sudan Mohamed Hamdan Daglo amesema mapinduzi ya kijeshi ya mwaka 2021 yalikuwa makosa. Katika hotuba yake kwa njia ya televisheni, Bwana Daglo alisema mapinduzi hayo yametoa mwanya kwa utawala wa zamani wa Omar al-Bashir ambaye aliondolewa madarakani miaka 2 kabla. Taifa hilo limekumbwa na mzozo wa kisiasa na uchumi tangu jeshi lilipochukua uongozi kutoka kwa utawala wa mpito wa kiraia mnamo mwaka 2021. Nasteha Mohamed na taarifa zaidi.
Katika hotuba yake, Daglo amesema alifanya makosa ikiwemo kuunga mkono mapinduzi hayo ya mwaka 2021 dhidi ya serikali ya mpito, lakini ameongeza kuwa anaunga mkono kikamilifu makubaliano ya amani yaliyofikiwa Disemba mwaka jana kati ya jeshi na vuguvugu la kuunga mkono demokrasia yatayochangia jeshi kurudisha uongozi kwa serikali ya kiraia. Daglo ameahidi kutekeleza mageuzi ya usalama ikiwa ni pamoja na kuunganisha kundi lake la kijeshi la RSF katika jeshi la taifa. Sudan imekuwa katika msukosuko wa kiuchumi na kisiasa tangu mwaka 2021 wakati Jenerali Abdel Fattah al-Burhan alipopinduliwa na kuchukua madaraka kutoka kwa serikali ya mpito inayoongozwa kiraia na hivyo kuharibu mpito kwa utawala wa kiraia kufuatia kuondolewa kwa Bashir mwaka 2019. Wanaharakati wanaounga mkono demokrasia wamekuwa wakiandaa maandamano dhidi ya mamlaka ya kijeshi tangu wakati huo.
Takriban Waisraeli 100,000 wamefanya maandamano kote nchini humo wakati bunge likisoma kwa mara ya kwanza mswada wa marekebisho ya idara ya mahakama uliopendekezwa na serikali inayoungwa mkono na mrengo mkali wa kulia. Awali waandamanaji walikusanyika nje ya nyumba za wabunge wa chama tawala kuwazuia kuondoka kwenda bungeni. Vilevile maandamano hayo pia yalifanyika nje ya makazi ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu mjini Jerusalem. Barabara kuu na njia nyingine zilifungwa na waandamanaji kote nchini humo huku wakiimba demokrasia. Iwapo mswada huo utapitishwa, utaipunguzia nguvu mahakama ya juu zaidi nchini humo na kuipa serikali usemi zaidi kuhusu uteuzi wa mahakama. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kundi la waangalizi wa uchaguzi wa Jumuiya ya Madola limewasili Abuja kabla ya uchaguzi mkuu Jumamosi nchini Nigeria. Kundi hili linajumuisha watu mashuhuri 16 kutoka Jumuiya ya Madola, wakiwemo wanasiasa, wanadiplomasia na wataalamu wa sheria, haki za binadamu, usawa wa kijinsia na usimamizi wa uchaguzi. Mariam Abdallah na taarifa hiyo.
Akiwahutubia waandishi wa habari hii leo asubuhi, mwenyekiti wa kundi hilo na rais wa zamani wa Afrika Kusini Thabo Mbeki amesema jukumu lao ni kuangalia na kutathmini matukio kabla uchaguzi, shughuli za siku ya kupiga kura na baada ya uchaguzi. Mbeki alibainisha kuwa uchaguzi wa Nigeria utakuwa zoezi kubwa zaidi la kidemokrasia barani Afrika na kwamba matokeo yatakuwa muhimu kwa bara zima. Ameviomba vyama vya kisiasa nchini humo, wagombea na wafuasi wao kutekeleza wajibu wao katika kuhakikisha uchaguzi huo wa tarehe 25 mwezi huu unafanyika kwa njia ya amani na uwazi. Takriban wapiga kura milioni 93 na laki 4 waliojiandikisha watakuwa na haki ya kupiga kura kwa wagombea urais na ubunge katika vituo zaidi ya 176,000 vya kupiga kura kote nchini Nigeria.
Na kumekuwa na milio ya risasi kwenye mpaka ulio na shughuli nyingi zaidi kati ya Afghanistan na Pakistan muda mfupi baada ya mamlaka ya Taliban kuufunga. Mwanahabari wa televisheni moja ya Afghanistan amesema walinzi kutoka nchi hizo mbili walifiatuliana risasi kwa muda wa masaa 2.5. Maafisa wa Taliban walisema wamefunga mpaka huo kwa sababu Pakistan ilikuwa imewakataza wasafiri wa Afghanistan kuvuka mpaka huo, akiwemo mmoja aliyekuwa ameandamana na mgonjwa. Masuala ya kiusalama yameibua mvutano.
Kati ya Taliban na Islamabad. Mashambulizi ya wanamgambo nchini Pakistan yameongezeka tangu Waislamu wenye misimamo mikali kurejea madarakani huko Kabul miezi 18 iliyopita. Hii ni BBC.
Na taarifa ya habari za dunia imesomwa na Hamida Abubakar akiwa studio zetu Nairobi. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika nchini Tanzania kupitia Radio 1, Radio 5, Radio Free Africa, Abood FM, EFM na Radio Kwizera huko Ngara. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook andika BBC Swahili. Hii leo uko nami Martha Saranga na mwenzangu upande wa pili ni Roncliffe Odit akiwa Nairobi. Ron, habari za jioni.
Nashukuru sana Martha, hali ya kwako vipi?
Salama kabisa, karibu sana.
Asante sana. Umoja wa Afrika AU umesisitiza msimamo wake wa kutovumilia mapinduzi ya utawala wa kidemokrasia katika bara Afrika. Kwenye siku ya mwisho ya mkutano wa AU uliofanyika mjini Addis Ababa, viongozi wa umoja huo wamesema utaendelea kusimamisha kwa muda wanachama wa Burkina Faso, Guinea, Mali na Sudan ambazo zote zinatawaliwa na viongozi wa kijeshi kufuatia mapinduzi. Kamishna wa masuala ya kisiasa Bankole Adeoye anasema AU iko tayari kuzisaidia nchi hizo kurejea katika utaratibu wa kikatiba na kusaidia demokrasia kujikita. Wakati hayo yakijiri, naibu mkuu wa baraza la utawala nchini Sudan, Mohamed Hamdan Daglo, amesema mapinduzi ya kijeshi ya mwaka 2021 yalikuwa makosa. Sudan imekuwa katika msukosuko wa kiuchumi na kisiasa tangu mwaka huo wakati jeshi lilipochukua mamlaka kutoka kwa serikali ya mpito ya kiraia. Sam Murunga ni mwanahabari wa BBC Monitoring anayefuatilia matukio hayo kutoka Nairobi. Amenieleza zaidi kuhusu kauli hiyo ya Umoja wa Afrika.
Kauli hii ina umuhimu kwa sababu kwa muda sasa, haswa zile nchi za Afrika Magharibi kama vile Burkina Faso, Mali na Guinea zimeonekana zikitoa ushawishi au zikitoa wito kwamba lazima zirejeshwe kwenye Umoja wa Afrika mara moja. Lakini ukizingatia kauli hii ya Umoja wa Afrika ni kwamba kidogo wanaambiwa hakutakuwa na kurejeshwa kwa zile nchi ambazo zimetupwa nje sababu ya mapinduzi ya serikali, haswa mapinduzi ya kijeshi. Na wanaambiwa kwamba la kwanza lazima uongozi wa nchi hizo urejeshwe kwenye raia. La pili, kuwepo na maandalizi ya kura ili kuwepo na uongozi dhabiti wa kiraia. Na nikaona kwamba mambo hayo mawili kwangu ni muhimu, sababu kwa muda sasa, hasa huko Afrika Magharibi kidogo kumekuwa na wasiwasi kwamba nchi nyingi zitarukia shida hii ya mapinduzi ya serikali kutoka ambayo yanatekelezwa na wanajeshi.
Murunga, nini ambacho lazima kifanywe ili kuhakikisha kwamba nchi hizo zinarejelea utawala wa kidemokrasia ambao Umoja wa Afrika unasisitiza?
Hili ni gumu kidogo. Tunajua mambo ambayo yanafaa yafanywe, lazima kuwepo na juhudi za kurejeshwa uongozi wa nchi kwenye raia, na juhudi hizo zinazoanza na serikali ya mpito ambayo inaongozwa na raia, na vile vile kwa ukiangalia kwa sawa kabisa, ili kuwe na udhabiti wa nchi lazima kuwe na kura na kuweko na uongozi wa raia ambao umewekwa mamlakani na raia wa nchi hiyo. Lakini kwa upande mwingine ukiangalia nchi vile kama Mali na Burkina Faso, sababu ya zile juhudi za Russia na vile vile kujaribu kuingia kule na makundi haya ambayo kidogo yanajaribu kudhibiti uongozi wa kijeshi na vile kupata faida ya kufanya kazi kama kufanya biashara kule, unapata kwamba kwa hivi sasa nchi hizo zina kidogo hazina nia ya kurejesha uongozi wa uraia kwa haraka, sababu nchi kama vile Russia zimejitokeza kusema tutawapa msaada au tutawaunga mkono licha ya kuwepo kwa shurutisho hizo kutoka kwa makundi kama vile Umoja wa Mataifa na vile vile Umoja wa Afrika.
Tugeukie Sudan, Murunga, ambapo tunajua kwamba Jenerali Abdel Fattah al-Burhan aliingia madarakani baada ya kumpindua waziri mkuu Abdalla Hamdok aliyekuwa katika utawala wa kimpito akiwa mtawala wa kiraia. Lakini sasa tumemwona naibu wake amesema kwamba mapinduzi hayo yalikuwa makosa. Matamshi yake yanaletwa na nini haswa?
Kwa maoni yangu, matamshi ya Hemedti kidogo ni kujitafutia umaarufu, sababu alikuwa mmojawapo wale viongozi wa kijeshi ambao walihusika kwenye mapinduzi haya. Lakini ukikumbuka hata tusonga nyuma kidogo hadi mwaka wa 2019 ambapo walikuwa wakimuondoa Omar al-Bashir mamlakani, Hemedti alisitasita kwa muda kabla ajitokeze kusema anaunga mapinduzi hayo. Na jambo lingine kwa maoni yangu ni kwamba Tangia wakati ambapo Burhan ametua utawala wa nchi hiyo baada ya kuondolewa kwa Bashir, ilikuwa tu ni muda wa miezi kadhaa ambapo viongozi wa kijeshi ambao walikuwa na uthabiti kumliko walikuwa mamlakani, lakini walipoondoka kwa miezi michache hiyo, Burhan na Hemedti wamekuwa ndio viongozi wa nchi hii hata kabla ya mapinduzi haya ya Oktoba mwaka wa 2021. Lakini kwa hivi sasa kauli ya Hemedti ameitoa baada ya Burhan kujitokeza akisema kwamba uongozi wa kijeshi hauna nia tena kushikilia mamlaka na unafanya juhudi zote ili kuona kwamba uongozi wa nchi hiyo umerejeshwa kwenye mikono ya raia.
Maandamano yamekuwa yakiendelea kwa muda mrefu nchini Sudan. Je, maandamano hayo yameanza kuzaa matunda au bado?
Kwa maoni yangu maandamano yamezaa matunda, sababu hata kuafikiwa kwa maamuzi au tangazo hili la Burhan na Hemedti kwamba kidogo Burhan akisema kwamba anataka uongozi wa kijeshi ama anataka jeshi lijiondoe kwa uongozi wa nchi hii kabisa na kuachia shughuli hiyo raia wa Sudan. Na hapo jana Hemedti kujitokeza akisema kwamba mapinduzi hayo ya Oktoba mwaka wa 2021 ulikuwa makosa. Unaona, kwa hivi sasa ni kama wameona ile pressure ambayo imewekwa na waandamanaji kidogo imewasukuma kufikia pale ambapo wanasema ni kweli itakuwa vyema kwa uongozi wa jeshi la Sudan kujiondoa kwenye utawala wa nchi hii na kuachia shughuli hiyo raia wa Sudan.
Naam, ni Sam Murunga, mwanahabari wa BBC Monitoring, kama alivyozungumza na mwenzangu Roncliffe Odit. Ni miaka miwili tangu kuanza kutekelezwa kwa soko huru la biashara barani Afrika almaarufu kama Africa Continental Free Trade Agreement, lakini mafanikio hayajakuwa makubwa. Mataifa ya Afrika yamekuwa yakipambana na athari za janga la COVID-19, vita nchini Ukraine na mabadiliko ya tabia nchi. Kutokana na hayo, nchi 22 za Afrika ziko katika hatari ya kushindwa kulipa madeni pamoja na kudorora kwa uchumi. Hilo ni mojawapo ya mambo yanayotathminiwa na viongozi wanachama wa mataifa 55 wa Umoja wa Afrika AU mjini Addis Ababa, Ethiopia. Mwanahabari wa BBC Lucy Riley ameongea na Africana Njuru ambaye ni mdadisi wa masuala ya kisera na kisiasa kutoka kwenye shirika la 1OG kuhusu kutimizwa kwa malengo ya soko huru la bara Afrika.
Utekelezaji wa AfCFTA ni muhimu kwa sababu kiwango cha biashara kati ya nchi za Kiafrika ni chini sana, hasa ukilinganisha na biashara ambazo tunafanya na nchi za nje. Kwa hivyo AfCFTA itasaidia bara letu kufikia Agenda 2063 ya Umoja wa Afrika kwa kuongeza biashara kati ya nchi zetu. Na takwimu inaonyesha kwamba AfCFTA ina uwezo wa kuongeza ajira Afrika kwa kiwango cha milioni 17.9 na pia kutoa watu milioni 50 kutoka umaskini kwa 2033. Na tunatarajia viongozi kujadili na kukubaliana jinsi ya kurahisisha biashara kati yetu, hasa kwa kurahisisha uvukaji kwa mipaka ili watu waweze kusonga kati za nchi jirani wakifanya biashara. Pia tunatarajia viongozi kukubaliana juu ya mabadiliko ya tabia nchi, yani climate change, kilimo na pia miundombinu, yani infrastructure zote ambazo zitakuwa muhimu ili kuunganisha soko za biashara za Kiafrika.
Na ni changamoto gani ambazo zinazuia mpango huu kutimika na Afrika inahitaji kuchukua hatua gani ili kukabiliana nazo?
Vikwazo visivyo vya ushuru, yani non-tariff barriers, katika mipaka yetu ni changamoto kubwa sana. Hivi vikwazo hupoteza muda mwingi kwa watu ambao wanataka kuvuka pale mipaka, na kwa hivyo pia tunapoteza pesa mingi sana na inazuia urahisi wa kuvuka. Kwa hivyo pia tunajaribu kuangazia vikwazo haya. Pia ukosefu wa usalama na vita kati ya nchi mbalimbali haswa Sahel region zinaathiri bara za Afrika sana.
Je, una imani kwamba kongamano hili litaleta utekelezaji wa AfCFTA?
Ndiyo, na tunatumai kwamba wakuu wa nchi za Umoja wa Afrika katika kongamano hili watazingatia maendeleo ya utekelezaji wa AfCFTA katika ripoti ambayo itaangalia maendeleo ya miaka 10 zilizopita na kukubaliana jinsi ambavyo tutasonga miaka 10 zingine kwa swala hili. Na pia tunatarajia kwamba wataamua kutekeleza sera ambazo walikubaliana ndani ya agano ya AfCFTA, yani policies, na kutekeleza katika nchi zao.
Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Taarifa kuu jioni hii, Umoja wa Afrika AU umesisitiza msimamo wake wa kutovumilia mapinduzi ya utawala wa kidemokrasia barani Afrika. Uchunguzi wa BBC Africa Eye umegundua unyanyasaji mkubwa wa kingono kwenye mashamba ya chai nchini Kenya. Na rais wa Marekani Joe Biden amefanya ziara ya kushtukiza mjini Kiev na kukutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ukiwa nami Ron Clifford, mwenzangu ni Martha Saranga. Tusonge mbele sasa, na kama ulivyosikia hapo awali, uchunguzi wa BBC Africa Eye umegundua unyanyasaji mkubwa wa kingono kwenye mashamba ya chai ambayo yana chapa kubwa na maarufu nchini Uingereza zikiwemo PG Tips na Lipton pamoja na maduka makubwa ya Sainsbury na Tesco. Makumi ya wanawake nchini Kenya wamekiri kulazimishwa kufanya ngono na wasimamizi wao wakifanya kazi kwenye mashamba yanayomilikiwa kwa miongo kadhaa na makampuni mawili ya Uingereza. Ifuatayo ni ripoti ya Tom Odula kutoka Nairobi ikiwasilishwa na Caro Robi.
Nimetumia miezi 18 nikichunguza unyanyasaji wa kingono na madhila yanayoizonga sekta ya chai. Nilizungumza na wanawake kadhaa wanaofanya kazi katika mashamba ya chai nchini Kenya na wote walikuwa na simulizi sawa.
Ni mateso tu, unataka ulale naye alafu upate kazi.
Ukikataa hiyo saa mara anataka akulazimisha akushike kwa lazima.
Sasa mpaka mimi ikafikia mahali na nikaamua nataka kujinyonga.
Wanawake hawa wanadai walinyanyaswa kingono na mameneja wao. Kwa hivyo tulimtuma ripota ambaye alijifanya kuwa mmoja wa wafanyikazi. Tunambandika jina la Keti.
It was time for the general public to know what exactly happens in these companies.
Muda ulikuwa umewadia kwa umma kufahamu ni kipi haswa kinajiri katika kampuni hizi.
Kwanza alienda kwa shamba linalozalisha chai ya kampuni za PG Tips na Lipton, wakati huo ikimilikiwa na kampuni ya kimataifa ya Unilever. Haikuchukua muda kabla ya kuanza kushinikizwa kingono na meneja Jeremiah Koskei. Mazungumzo yao yanarekodiwa kwa kamera zilizokuwa zimefichwa.
Sitaki kuingia.
Alikuwa anakasirishwa na msimamo wangu mkali wa kukataa kata kata.
He was getting angry with my very firm no's.
Keti pia alipata shinikizo la kushiriki ngono na msimamizi wake katika shamba la Unilever, Samuel Yebei. Mazungumzo yao pia yalirekodiwa kwa kamera za siri.
If you can satisfy me and satisfy you.
Anamweleza kuwa akimridhisha basi naye atamridhisha. Wanawake kadhaa pia walitueleza kuwa wameambukizwa HIV na wasimamizi wao. Keti aliripoti kwa wasimamizi wa kampuni ya Unilever kuwa anaandamwa kingono, lakini hakuna hatua iliyochukuliwa.
They position themselves in such a way that you understand that it's transactional really.
Wanajinasibisha kwa namna ambayo utaelewa ni kuwa ni katika mazingira ya nipe nikupe. Kama unataka kutengeneza pesa na hutaki kuacha kazi, basi lazima ulipie nafasi yako kwa njia moja au nyingine.
If you need to make money and you can't quit your job, then you will need to pay in one form or another.
BBC pia iligundua vitendo vya unyanyasaji wa kingono katika kampuni ya James Finlay inayomilikiwa na Waskochi na kuuza chai kwa Starbucks na maduka makubwa Uingereza ya Tesco na Sainsbury. Wakati Keti alipokwenda kwa usaili ili apewe kazi na mmoja wa mameneja aliyehudumu kwa muda mrefu kwenye mashamba hayo, John Chebochok, alimkumbatia Keti kwa nguvu. Alipokataa, alimweleza aridhie tu, akiongeza kusema kuwa iwapo atalala naye basi atampa kazi.
Shika mimi tu, shikia, shika mimi.
Eh? Ngoja kwanza mkubwa.
Usiwe na
Mkubwa, ngoja kwanza kidogo.
Mimi nisaidie. Siwezi nini, tunyane tumalize alafu kuja.
Kampuni ya James Finlay ilisema ilimsimamisha kazi mara moja John Chebochok na imemripoti kwa polisi wa Kenya. Duka kubwa la bidhaa za rejareja la Tesco limesema linachukulia madai ya unyanyasaji wa ngono kwa uzito mkubwa. Sainsbury nayo inasema madai haya ya kuogofya hayana nafasi katika mauzo yake. Starbucks haikutoa tamko kuhusu madai hayo. Unilever iliuza kampuni yake uzalishaji chai nchini Kenya mwaka jana. Kampuni hiyo imesema imeshtushwa na kusikitishwa mno na madai hayo na kusisitiza kuwa wafanyikazi wake waliokutwa wamekiuka kanuni za kujiendesha katika sehemu za kazi walisimamishwa na kuripotiwa polisi. Mmiliki mpya kampuni ya Lipton Teas and Infusion inasema wamesimamisha kazi mameneja hao wawili waliorekodiwa na kuanzisha uchunguzi huru na kamili.
Naam, Caro Robi hapo akiwasilisha ripoti ya Tom Odula kutoka Nairobi. Kama unataka kujua zaidi ama kutizama kwa ukamili video ya taarifa hiyo, tembelea mtandao wa YouTube ama ukurasa wa YouTube wa BBC News Africa. Tafuta ukurasa pale, andika to Sex for Work, The True Cost of Our Tea, na utaweza kuipata taarifa hiyo kwa ukamili zaidi uweze kuitizama katika ukurasa wa YouTube wa BBC News Africa.
Na kama ulivyosikia katika ripoti hiyo ya uchunguzi, wanawake wanapitia unyanyasaji wa kingono wakiwa kazini. Lakini je, hali hiyo ni kubwa vipi katika sekta nyingine za ajira? Na je, ukijikuta katika hali hiyo unapaswa kufanya nini? Ili kupata jibu, nimezungumza na Dennis Owuor ambaye ni afisa wa mipango katika shirika la mawakili wanawake Kenya, FIDA.
Research ndogo yenye tumekuwa tukiweza kufanya kama FIDA Kenya huku hivi nchini Kenya, tuliweza kupata ya kwamba utapata katika sekta zingine za kazi, iwe hata kama ni katika makampuni, iwe ni katika pale supermarket, mifano mbalimbali za kazi, utapata ya kwamba kuna wale wanawake wanaambiwa hata kama unataka kupata promotion, na ambao ndio uweze kupata hii promotion itabidi umejihusisha katika vitendo za ngono. Mara mingi utapata ya kwamba makesi kama hizi huwa hazipigwi ripoti, ingawaje inahitajika katika kila stesheni ya kazi kukuwe na kitu inaitwa sexual harassment policy. Unyanyasaji kama ile inaanza kutendeka, na shida kubwa sana na unyanyasaji kama hii ni ile kupigwa ripoti kwake. Inahitaji kama vile tuliweza kufanya katika ile ripoti ya majani chai, inahitaji mnafanya investigations zile za kisiri, kwa vile si kila mtu anataka kutoka waziwazi aseme ya kwamba hii ndio kitu ninapitia. Kwa wengine wao wanaogopa, nikiweza kusema ya kwamba hii ndio kitu ninapitia, wanaenda wanafutwa kazi, kwa vile ukikuja utafute evidence inakuwa ngumu kuweza kushikanisha huku na huku, ikiliendaje kikatendeka hivi.
Dennis, pengine sasa mtu anaweza kuuliza anaweza vipi kuripoti unyanyasaji na akapata haki kama mwathiriwa?
Mara mingi huwa tunapea watu mawaidha kama FIDA Kenya ya kwamba wakati unaingia kazini lolote, bora umeitwa kama mfanyikazi huko, iwe ni kampuni, iwe unafanyia mtu wa kipekee kazi, mara mingi huwa tunaeleza watu ya kwamba lazima uendue policy za hapo, kama sexual harassment policy, uambiwe ya kwamba kuna reporting mechanism, yani unaweza piga ripoti kutoka kiwango hii, kama kuna human resource, piga ripoti useme hiki na hiki kinatendeka hapa kazini, waweze kufanya investigation zao wenyewe kabla iweze kufika hadi kwa polisi. Juu mara mingi utapata kama mtu hakuna hizi procedure za kuweza kupiga ripoti, utapata ya kwamba wanadhulumiwa kwa kisiri. Sasa mara ya kwanza tu huwa tunawaambia kuwa na uwezo ya kupiga ripoti haswa kwa human resource wa hapo, kama ni mkubwa mwenye alikuajiri kazini ndio anakudhulumu, mara mingi tunasema enda uelezee polisi, kwa vile hiyo kitendo cha sexual harassment utapata kuna viwango kadhaa za kutishiwa hivyo zenye zinatokea katika Sexual Offences Act.
Umegusia hapo kuhusu swala la usiri. Je, inawezekana vipi kuhakikisha usalama wa waathiriwa baada ya kuripoti ama kujitokeza?
Kuna baadhi ya systems zenye tuko nazo Kenya, kama tuko na ile inaitwa Witness Protection, ya kwamba utapata tuko na Witness Protection Act na Witness Protection Agency hapa Kenya ya kuweza kumshughulikia huyu anajaribu kutoa ushahidi dhidi ya maneno kama haya yakimtendekea. Hiyo ni ile tukienda kiwango ya juu kabisa, lakini tukirudi pa kiwango ya chini, mahali tumeweza kushughulikia polisi, utapata ya kwamba mtu kama amedhulumiwa na anaweza tembelea kama tuseme organization kama hii yetu ya FIDA, tunampea mawaidha ya kisheria, tunamuunganisha pia na baadhi ya wengine wenye wanatusaidia katika hii kazi, wenye tunaweza kuungana tuweze kumsaidia. Kama mara mingi utapata kuna wengine wakishapiga ripoti na wanataka kubaki ile tunaita anonymous.
Sasa kama tunavyofahamu kwamba kuna baadhi ya matukio ambayo yamekishashuhudiwa, je, ni vipi mnakabiliana na hali ya kulipiza kisasi inapojitokeza?
Sisi kama FIDA Kenya huwa tuko na section ya psychosocial support ambao tunapea watu counseling, kwa vile ukishadhulumiwa hivi katika hii njia utapata mara mingi watu wanaumia pale emotionally, psychologically, na ndio inaleta hizo hasira na ghadhabu zenye wanataka kuweza kulipiza kisasi. Sasa kitu yenye huwa tunafanya huku mara mingi tukipata kama kesi kama hizo, huwa kwanza tunawapitisha pale kwenye counseling, zinaambatana pamoja na wakati tunaendelea na kesi, kama iko kotini tunaendelea nayo, kama inaendelea investigations tunaendelea nayo, lakini wanapitia pale counseling, kwa vile counseling ni muhimu kuweza kurestore aweze kujihisi kama binadamu tena, kwa vile unaona vitendo kama hizi zinakuwa vitendo za kiunyama zenye zinafanya hiyo ghadhabu na hasira inapanda.
Na sasa ni spoti na Yves Bucyana.
Naam, nianze na mashindano ya mbio za baiskeli maarufu Tour du Rwanda. Mwingereza Ethan Vernon anayechezea timu ya Soudal Quick Step kutoka Ubelgiji ameshinda mzunguko wa pili wa mashindano hayo. Alitumia saa 3 dakika 21 na sekunde 30 katika mbio hizo za kilomita 132.9 kutoka mjini Kigali hadi eneo la Gisagara kusini mwa Rwanda. Muda huo aliotumia pia ndio uliohesabiwa kwa wapinzani wake waliomfuata, ikiwa na maana kwamba aliwazidi tu kuvuka mstari wa mwisho. Vernon mwenye umri wa miaka 22 alishinda hatua ya kwanza ya mbio hizi iliyochezwa jana toka mjini Kigali hadi Rwamagana upande wa mashariki. Huyu ni mwendesha baiskeli mahiri ambaye amezoea sana kucheza mashindano makubwa katika ngazi ya kwanza duniani yanayofahamika kama World Tour. Waendesha baiskeli kutoka Rwanda nao bado wako katika hatua nzuri. Muhoza Eric anayechezea timu ya Bike Aid, Niyonkuru Samuel na Manizabayo Eric kutoka timu ya Rwanda wote walitumia muda sawa na mshindi. Ethan Vernon ndiye anayeongoza katika jedwali la jumla baada ya mbio za siku mbili kilomita 248.5 akiwa na muda wa saa 6 dakika 7 na sekunde 22, akiwa sawa na wengine 45. Wanampiku kwa sekunde 8 mwendesha baiskeli gwiji Mwingereza Chris Froome. Chris Froome mwenye umri wa miaka 37 ni mshindi mara 4 wa mbio kuu za kwanza duniani Tour de France, akiwa sasa anachezea timu ya Israel Premier Tech. Kesho itachezwa hatua ya tatu ya mbio hizi ambayo inajumuisha milima, panda shuka na barabara zenye kona nyingi. Waendesha baiskeli wataondoka kutoka mjini Huye kusini hadi katika mji wa Musanze kaskazini mwa Rwanda, mbio za kilomita 199.5. Naam, kwingineko, baada ya ushindi wa Manchester United 3-0 dhidi ya Leicester City Jumapili, video zilisambazwa kwenye mitandao ya kijamii zikimwonyesha kocha wa Manchester United Erik ten Hag akiinua mikono yake juu na kupiga kelele kwa mashabiki kabla ya kushuka dimbani Old Trafford. Taarifa zaidi na Hamida Abubakar.
Ushindi wa Manchester United umekuja mwanzoni mwa wiki muhimu zaidi ya msimu wa kwanza wa kuvutia wa Ten Hag huko United, huku mashetani wekundu wakikabiliwa na mechi mbili muhimu. Alipoulizwa anachosema, Ten Hag alijibu, njoo Alhamisi, ni mchezo mkubwa, hakikisha upo, tutaifunga Barcelona pamoja. Viongozi hao wa La Liga wanaelekea Old Trafford katika mchezo wao wa mkondo wa pili wa mwondoano wa ligi ya Europa siku ya Alhamisi. Siku tatu baadaye ni mechi kubwa zaidi, huku United wakichuana na Newcastle katika fainali ya kombe la Carabao, wakilenga kumaliza ukame wao wa miaka 6 wa kutoa taji hilo. Lakini pia ni wakati muhimu mbali na uwanja, kwani Ijumaa ilishuhudia zabuni zikitolewa kwa ajili ya kutoa klabu hiyo. The Manchester United Supporters Trust ilitoa taarifa siku ya Jumapili ikisema mzabuni yeyote anayetarajiwa anahitaji kujitolea kwa uwazi kumuunga mkono Erik na mipango yake ya kuiregesha United kwenye utukufu. Kuifunga Barcelona kungewaweka kwenye kinyang'anyiro cha kushinda ligi ya Europa, huku kuwashinda Newcastle kutowafanya kunyakua kombe la kwanza tangu ligi ya Europa mwaka 2017 chini ya Jose Mourinho. Meneja Ten Hag alidokeza katika programu yake ya siku ya mechi dhidi ya Leicester City kwamba United ndio timu pekee katika ligi tano bora za Ulaya ambayo bado ina nafasi ya kushinda mataji yote manne.
Mechi nyingine ya ligi kuu jana ilikuwa dabi ya jiji la London, ilichezwa kati ya Tottenham na West Ham na kushuhudia Spurs kuibuka kidedea kwa kuichabanga West Ham 2-0. Jumamosi Manchester City ilitoka sare ya kufungana bao 1-1 na Nottingham Forest, huku Arsenal ikichapa Aston Villa mabao 4-2 na kukalia tena usukani, huku ikiweka mwanya wa alama 2 kati yake na Manchester City na bado ikiwa na mchezo mkononi. Inaizidi Manchester United alama 5. Barani Afrika, mechi za makundi kuwania kombe la shirikisho jana, Yanga ya Tanzania ilizaba TP Mazembe ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo 3-1. Ni wakati ambapo DC Motema Pembe ya Kinshasa ilitoka sare na Diable Noir ya Congo Brazzaville bila kufungana. FAR Rabat ya Morocco ikainyuka Asco mabao 5-1 miongoni mwa mechi nyingi zilizopigwa mwishoni mwa wiki. Nikamilishe na tetezi za soka Ulaya. Bayern Munich ya Ujerumani wameungana na Paris Saint-Germain katika Za kumsajili winga wa Chelsea na Morocco Hakim Ziyech mwenye umri wa miaka 29. Mwisho wa dondoo za michezo. Jina langu ni Yves Bucyana.